Nataka kusema hivi, Mombasa tumefika. Saa hii tunaomba mafans wetu wote wenye wali tumetangaza, tumefanya kila kitu kuhusu Le Grand Luo Festival. Ile ilifanyika hapa Mombasa juzi ilikuwa sosa. Keki sasa ni hii hapa. Keki tunaikata hapa tarehe 11 mwezi wa 11 kuanzia saa 11 mpaka che. Naambia watu wa Mombasa, raundi ni noma. Baba atakuja na wageni wengi sana, wasanii kama kina Prince Indah, Odongo Swagg na kadhalika watakuja. Elisha Toto, John Junior, Nyapiga Sakwa yo atakuwa. Watu watakuwa wengi na wachekeshaji na pengine uno tia Jaluo number one in the house. Wakina Elvis Kadori, Javan Maka Judo na itakuwa mambo mingi sana. So karibuni sote Mombasa tuko na tumefika leo na tutakuwa Mombasa mpaka mwisho wa keki. Asanteni.
Pengine Kimbikimbi, ningetaka kujua manake umejihusisha katika Le Grand Luo Festival kwa sasa hivi, kuna benefits gani? Umelipwa mihela ngapi hivi?
Watu wa media saa ingine hamunanga akili. Kuna swali zingine mnauliza mtu kama wewe umeshika unanirekodi, ni hela ngapi wewe unapata? Kuna hizo ni vitu zenye mtu anaulizwa na ni vitu za ndani sana. Mimi sijakuja hapa juu ya mihela nalipo, lakini nimekuja sababu napenda culture yetu. Hii the Le Grand Luo Festival ni kitu inaunganisha Wajaluo kutoka Nyandwat, Milambo nyaka Nam. Inaunganisha Wajaluo kutoka pembe zote. Wengine wametoka Europe, mimi nimetoka North Korea, na tunaendelea. Kasipula ametoka India sababu ni muhindi mfupi. So ile Grand Luo Festival ni kitu inadili na cultural ya Wajaluo, inamaanisha tamaduni yetu kama Wajaluo, na lazima tunaomba tu, sababu sasa watu wamesahau culture, watu wamesahau tamaduni. Sasa tunataka tulete hiyo utamaduni yetu ya kitambo ijulikane. This is Luo to the world, world to the Luo, Luo to the world. Swali lingine kama iko?
Expectations zako ni zipi hiyo siku?
Expectations zangu ni kwamba tuunganishe mioyo ya Wajaluo wote pamoja kama Nyikwa Ramogi Ajwang'. Hii ni odd match. Nyikwa Ramogi Ajwang' kitambo walikuwa wanakaa chini mahali wanakunywa, wanakula, wanakunywa pamoja. Hata Biblia imesema ni kitu ya busara sana kama mandugu wanakusanyika, wanakaa pamoja. Raundi ni moto. Sasa tumeanza Mombasa. Samaki itakuwa ngege, mbuta, athola, rega, ngwenya, nyamumi, kamongo, nyangumi, yote itakuwa. Alot sosa, alot kienyeji, ndemra, nyaliko liero, hiyo itakuwa mpaka pote ile inavurutana hivi. Alafu kumbuka ugali itakuwa aina tatu. Itakuwa kuon bel, kuon kal, kuon onding, kuon gine. In our Luo culture we don't eat mfuko. Tunakula kuon banda rega. Ugali yenye unakunja kama haijaiva mzuri, una maji inadong te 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 chini, unawachana nayo. Mjaluo bila koti pia sio Mjaluo. Hey, ndio maana nimeland Mombasa pia na koti sababu I am a Luo by origin. Yeah.
Tunaona watu wakifanya kama nini Coast kulifanywa Swahili culture, walifanyia Mombasa.
Aha.
Ukiangalia kwingine kufanya culture yao wanafanyia kwao. Mbona nyinyi mkaamua Luo culture mfanyie Mombasa?
Three quarter ya watu wanaishi Mombasa ni Wajaluo. Na tujaifanya sababu ya Wajaluo peke yake, tumeifanya upande mwingine, tumeifanya kitu ya kuunganisha taifa zingine. Tutaifanya sababu tunataka taifa ingine, kabila zingine pia zitambue Luo culture ni kusema nini. Kukua Mjaluo sio mbaya, kubahatika kuwa Mjaluo sio mbaya, lakini kuishi ukiwa Mjaluo ndio shida, ndio mbaya. Sababu ni gharama, ni kama kitu kama lifestyle hivi, na Wajaluo wengi hawazaliwi. Hata Raila baba Raila Amolo Odinga sio mtu mnatarajia ati atakufa, ni mtu anaenda mbinguni na mwili, unaona, na atakuwa hapa kama baba atakuwa gavana wa Mombasa, atakuwa Babu Owino anakuja, Unanipata?
Direct. Wewe ni nani?
Are you getting that right? Wakina Babu Owino wanakuja.
Jalang'o.
Wajaluo Otiende Amollo, wakina Willis Otieno wao wanakuja. Wewe ni Mjaluo mgani ukose bwana? Unajua maisha yetu inaanzianga baharini.
Na Jalang'o.
Ukiniuliza hiyo swali tena shindwe.
Kwani mko na bifu na Jalang'o?
Okay, watu watakuja hapa, watu mashuhuri sana, na ninakaribisha kila mtu. Yeah.
Umesema Ujaluo ni gharama, sio eh?
Yeah.
Haya, tuambie suti yako shilingi ngapi?
Hii suti imetoka ng'ambo. Hii suti kama venye mnaiona ni suti imezoea ndege. Suti yenyewe ni bulletproof. Suti yenyewe inaweza ongea nayo inajiosa. Ukiangalia kutoka kichwa yangu mpaka mguu yangu ni pesa mingi sana, inaweza badilisha maisha ya mtu mwingine. Na hii suti imeletwa kutoka ng'ambo na Sofia, CEO wetu tena boss wetu, na yeye tena ndio CEO wa Sofia Entertainment. Hii kiatu venye unaiona imeletwa na Sofia, kuanzia mguu mpaka chini nimeng'arishwa na Sofia. Sasa bei ya suti ni kali sana. Hii ni 300,000 hivi tukielekea huko, alafu unajua imepandishwa ndege kama cargo. Viatu yenyewe ipakwi na rangi, kuna rangi nyingine inaguzishwa tu kidogo. Sitaki kuongea maneno mingi, watu wataona najisifu. Unajua mimi sijasema bei ya suti, lakini mtu asione najisifu, lakini ni bei kali sana. Yeah.
Kimbikimbi, unaambiaje warembo ambao wako Mombasa, wako Kisumu, wako wapi?
Yo. Warembo wenye wako Mombasa, wenye hawana watu, wanaume wako hapa. Hata mimi niko soko, ninatafuta.
Na demo wa Facebook.
Na umake sure kama wewe ni mrembo, make sure uko na matako, uko na sura na uko na pesa. Tutaelewana. Lakini ukiwa na matako na ukuwe na matako na hauna sura, tutafunika sura.
Mpate maswali anacho. Unaambiwa anacho.
But ufai kukosa zote yawa. Saa hii maisha yenye tumefika saa hii sio kutegemea mtu. Saa hii unajitegemea wewe na unamtegemea Mwenyezi Mungu. Warembo wa Mombasa, msitegemee wanaume. Tafuta kazi, fanya. Kama kazi hakuna, anza kuuza hata njugu. Uza njugu karanja, njugu karanja, njugu Irongo, njugu Otieno, wakule. Ya mwisho, vijana wa Mombasa pia nyinyi fanyeni kazi. Sasa ni wakati wa kazi, sio wakati wa siasa. Tufanye kazi ili tuinue uchumi.
Ambia watu basi cha mwisho kuhusu Le Grand.
Asanteni sana.
Tarehe ngapi itakuwa inafanyika wapi?
Okay. Wewe usijali. Le Grand Luo Festival ni kitu kubwa sana wenye mnaiona, lakini mengi tutazungumzia kesho, sababu ya safari na kutingishwa na ndege, bumps na milima yenye imepatikana kwa ndege hapo. Tafadhali muniwie radhi. Kesho tutafafanua mengi. Asanteni sana.
Asante.